Okay, mambo vipi? Mimi naitwa LA Double Two, karibu katika The Weekend, weekend nyingine tena ya Black Black. Tunavaa vitu vyeusi vyeusi hivi. Of course niko na Mr. T Touch, I'm ready kwa sababu ni ngoma yake mpya, lakini pia I'm ready kupiga naye story cause kuna vitu vingi, kwa nini nao anaonekana sana kwenye muziki, ameshakuwa tayari kama wanavyosema kwenye ngoma yake ama ni nini? Mambo vipi Touch?
Shwari kabisa.
Nimefurahi kwanza tumevaa black yote.
Kama tuliambizana.
Yaani kwa kweli I'm Ready ndo ngoma yako mpya na nimefurahi kuona kwamba mara nyingi tunatokea kusikia audio tu, lakini video inachelewa.
Yeah, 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 yeah,
Kwa kweli imekuwa tofauti, imetoka video pamoja na audio.
yeah.
I'm Ready unajizungumzia wewe, uko tayari kwa kitu gani?
Ah, ni ngoma ya mapenzi na inazungumzia kuwa tayari kwa ule mtu naye unayempenda, kuwa naye katika safari ya maisha. Kwa hiyo utayari tu wa kuwa na huyo. Unajua hiyo idea nimepata kutokana, naona siku hizi kuna kama fashion fulani za watu wanaoana mwaka mmoja wa pili wanaachana.
Yeah.
It means kwamba hawakuwa tayari.
Kwenye
Umeelewa? Kwa sababu ukiwa tayari lazima mtakutana na changamoto nyingi kwenye mapenzi na nini, unajua mambo kibao ambayo yanaweza kusababisha mkatengana, lakini mkawa bado mnafungamana.
yeah.
Kwa hiyo utayari ndio unasababisha hayo yote.
Okay.
Kama hauko tayari, it means mwenzio akikuzingua kidogo tu lazima vitu vitakuwa havieleweki, lazima kila mtu atashika njia yake.
Alright. Wewe mwenyewe upo tayari?
Sasa ndo maana nimeimba.
Ila Touch, tukipita kwenye social media umekuwa unaandika vitu tofauti na unavyotuambia uko tayari.
Kwa nini?
Mtu akipitia akiangalia, let's say anaona like kuna siku uliandika nani uko tayari leo tufunge ndoa. Ukaandika tena kuna siku hivi, kuna vitu vina, yani vitu vinavyohusiana na mapenzi kabisa. Touch unamjua au Touch huyu anatubusti na vitu vingine.
Kuna vitu ujue kwenye social media, so muda wote unaweza kuwa serious.
Yeah.
Kuna vingine unaweka kwa ajili ya utani, vingine kwa ajili ya kazi na mambo mengine. Kwa hiyo sometimes natania, sometimes nakuwa serious. Kwa hiyo page yangu yani iko hivyo, iko fun, iko serious.
Yeah.
Unajua kuna vitu serious vinakuwa serious.
Okay.
Yeah.
Ulituuliza mashabiki zako, tupo tayari kwa ngoma mpya na Jmo?
Yeah. Jana nilipost.
Yeah.
Of course niliuliza kwa sababu Jmo amemiss, unajua muda mrefu yeah, hajatoa ngoma muda mrefu na kuna ngoma tumefanya tunapani kuitoa.
Yeah, of course tumemiss na mimi ndio maana nimekuuliza pia. Yeah. Okay.
Ndio maana nilisema nataka nitoe ngoma mpya ya Jmo.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naangalia na comment nini nini hivyo.
Okay. Toka Jmo arejee kwenye mziki, mara nyingi nimeona kazi nyingi anafanya na wewe.
Yeah.
Na wewe ndo mtu ambaye unampatia Jmo kwa generation hii hapa, ukilinganisha yeye ni mkongwe katika muziki, ama wewe una kitu gani ambacho Jmo anakiona, yes, nikienda kwa Touch napata kuliko nikienda kwa bla bla?
Aina tuna combination tu nzuri.
Okay.
Kwa sababu jue production ni mkiwa na combination nzuri mnafanya kitu kizuri.
Okay.
So yeye Jmo na mimi tuna combination fulani nzuri. Ndio maana nyimbo zote tulizofanya ni ngoma ambazo zimefanya vizuri kwa sababu ya combination yetu. Tunasikilizana, yeye anaelewa kitu gani mimi nafanya na mimi naelewa kitu gani anafanya.
Gusanisha imetoka studio yako, lakini haijatoka kwenye mikono yako, imetoka kwa kijana wako.
Yeah. Yeah.
Manani anaitwa?
Makodi.
Bwana lile jina ni kazi sana. So, yeah, Makodi, Makodi, can you feel me?
Makodi anaitwa. Yeah.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Yes. Mimi siku ya kwanza kusikiliza kwamba Touch Sound, alafu tena Touch imekuwaje? Sasa hivi Touch hufanyi tena production, umemwachia kijana wako, unajikiza zaidi kwenye kufanya muziki wako, ama kuna nini hasa?
By the way, ujue kazi haiwezi kutoka pale Touch Sound bila mimi kuipitia.
Verify.
Yaani lazima, yaani unapoisikia kazi yote Touch Sound lazima kuna mkono wa Touch.
Okay.
Unaona, lakini sasa nyingine zinakuwa kwa ajili ya kuanza kutengeneza watu wengine ambao pia wana vipaji na inatakiwa yaani ni ile tu kutoa nafasi pia kwa watu wengine. Na maana kama mimi nisingempa nafasi, na maana wewe usingemjua. Ndio maana umemjua. Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo lengo ni pia sio kama mimi nimeacha, nafanya, lakini pia nawapa pia na nafasi watu wengine ambao wanakuja kuwa ni product ya Touch Sound, then Touch Sound inakuwa inaendelea. Yeah.
Kuna kipindi fulani hivi wasanii wengi walikuwa wanajiita majina ya wanyama.
Yeah.
Tumeona kuna kipindi TID kwenye TID mnyama, baada ya watu wanyama kwa wengi wakaacha, tukaona kuna Diamond anajiita Simba, Kuna Sheta anajiita Mamba, kuna nani nani nani, kuna Harmonize anajiita Tembo, kuna Rayvanny anajiita Chui, lakini Chui wewe unajiita Chui para, Chui Parazo.
Parazo. Yeah.
Nataka nifahamu tofauti wa Chui na Chui Parazo ni nini? Na kwa nini umeamua kujiita Chui Parazo?
Parazo na chui ni vitu viwili tofauti, zote ni AKA. Parazo ni aina ya sound ambayo mimi naitumia kutengeneza beats. Kuna sound zinaitwa Parazo. Kwa sababu nilikuwa napenda kutumia sana hizo sound, ndio maana nikawa naitwa hivyo. Kwa mtu ambaye anajua production lakini ndo anajua. Kwa hiyo chui ilikuwa ni kama jina fulani tu la mnyama ambaye mimi nampenda. Umeelewa? Yaani chui ni moja kati ya wanyama ambao mimi nawapenda, ndio maana niliamua kujiita. Kwa hiyo ile chui Parazo ni vitu tofauti lakini viko kwa mtu mmoja, ndio maana nilivyounganisha, kwa sababu hata ukiangalia kama vina yaani ukitamka unatamka vizuri. Yeah.
Okay, Chui Parazo.
Yeah.
Nikipita kwenye social media mara nyingi naona ukipost huko studio, ukipost maybe ngoma yako sasa hivi, lakini ukiposti ni washikaji zako.
Yeah.
Sijai kumuona Touch akiposti guys, I'm in Dubai. Yeah, hivyo.
Yeah.
Kwa nini Touch hatuoneshi vitu vingine ambavyo maybe Watanzania wanatamani kuviona kama maproducer wengine? Lakini pia kwa nini Touch ni Touch hajawahi? Sijai kumuona Touch akiweka nywele rangi. Kuna wengine wanafanya hivyo.
Yeah.
Kwa nini Touch ni Touch?
Yeah. By the way, mi napenda kuwa plain. Yaani kwangu plain inalipa sana. Unajua plain haijawahi kuchuja. Ndio maana t-shirt ikiwa plain soko lake linakuwa miaka yote.
Yeah.
Umeelewa? So mimi sina tattoo, sivai hereni, sijawahi kufanya kitu chochote cha fashion.
Okay.
Zaidi zaidi hapa naweza nikavaa tu cheni basi, na cheni sio kitu kibaya. Yani nafikiria kwa mfano nikiwa na tattoo nikizeeka nitakuwaje, yani unajua vitu kama hivi.
Okay.
Nafikiria hata nikivaa, yani sio vitu ambavyo ni uruka yangu, na pia sio uruka yangu kuwaonyesha watu jinsi gani naishi. Mimi uruka yangu ni kuwafanya watu waburudike tu na mziki mzuri, umeelewa? Yaani waenjoy zaidi kazi zangu kuliko kuni enjoy mimi mwenyewe. Kwa sababu unajua nikiweka rangi labda nywele, unajua zile, yaani the way ambavyo mimi mwenyewe najiona naishi, lakini najiona kama yaani si, yani ndio maana mimi hata mimi nanyoa tu kawaida, yani hivyo, yani hata wei siweki, yani niko hivyo.
Bado so mimi. Mwonekano wangu wa nywele ni Cutting Master. Anapatikana pale Mlimani City karibia na 5N. Ukifika pale utanyolewa pamoja na vitu vingine. Ukirudi miaka ya nyuma, Touch watu walianza kumfahamu kupitia Free Nation.
Yeah.
Baada ya hapo tukaona Touch ana Touch Sound pamoja na vitu vingine. Lakini Touch sasa hivi anaimba. Tutegemee kumuona Touch maybe akifanya kazi na Free Nation kama msanii ama akifanya kazi na watu wengine kama msanii bila kuinvolve Touch Sound.
Ni inategemea na the way ambavyo hiyo ni vitu vinatokeaga tu, kama mmezuka mnaweza mkafanya, unajua. So kinapopatikana kitu kizuri lazima kitafanyika na kitaenda duniani. Kwa hiyo cha msingi siwezi kuliongelea sana hilo, lakini tulipe muda.
Okay.
Kitu chochote kinaweza kutokea, kwa sababu kinachotakiwa si ni product tu nzuri kuwapelekea mashabiki.
Okay. Unafahamu njia ngapi za kujikinga na corona?
Nafahamu karibia zote.
Okay.
Yeah.
Unadhani kwa nini Watanzania hawaamini concerning corona?
I don't know, lakini ni kwa sababu inawezekana haijaleta madhara makubwa. Unajua Tanzania pia ni watu wa kwa mfano mwanzo waliotangaza watu kama walishock hivi, yani wameshtuka. Alafu baada ya muda wamepimia upepo, wameona mbona kama tuko, yani ni watu wa hivi. Kwa hiyo kwa mfano labda ingefika ungesikia Tanzania labda watu wamekufa 300 labda leo, ungeona hata mimi usingeniita kwenye interview. Kwa hiyo mwisho wa siku
Yeah.
yani watu wanaangalia jinsi upepo unavyoenda, kwa sababu hawajapata lile pigo kama ile pigo ambayo ilivyokuwa China au nchi nyingine ambazo zimeathirika sana.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni mimi naweza kuona kama Watanzania ni watu wa kupimia jambo ya kusikilizia.
Sikilizia. Kuna mtu mmoja aliposti akaandika kwamba tukiambiwa tukae ndani tukae ndani Watu watakaa ndani, ila kuna watu watatoka nje kuangalia nani kakaa ndani.
Eh.
Kutaka kujua mbona yupo ndani na vitu vingine.
Eh.
Of course huyo hapo ni Mr. T Touch kutokea kiwanda cha muziki nchini Tanzania. Ni producer wa muziki lakini pia ni msanii wa muziki na anafanya vitu vingi sana katika industry ya Bongo Flava. Kashatengeneza hits kibao, Bongo Bahati Mbaya, Mbwa Koko, nini tena
Ah, nyingi sana.
nyingi za Billnass, J Mo, nisaidie kushare na vitu kama hivyo.
Huwezi kuhesabu. Eh.
So mimi naitwa LA Double T, shout out sana kwa Malaika kuandikisha muonekano wangu wa makeup, lakini pia asante sana kwa Jojo Store. As you can see nimeveshwa na Jojo Store, lakini upande wa nywele ni Cutting Master anayepatikana maeneo ya 5N pale. Ukifika nyuma yake kidogo yuko pale, utapata huduma zote kuhusiana na nywele. So Touch, I'm ready.
I'm ready.
Okay, na mimi niko ready, so itazame kila Jumamosi saa 2 kamili usiku na marudio Jumapili saa 3 kamili usiku. That's all.